Mapigano makali ya kimadhehebu katika mkoa wa Druze wa Suwaida yameendelea kwa siku 4 mfululizo. Hii ni TriGen Media, nami ni James Kanyika. Katika hatua nyingine, jeshi la Israeli limeshambulia wizara ya ulinzi ya Syria mjini Damascus na kuvilenga vikosi vya serikali kusini mwa Syria siku ya Jumatano. Waziri Mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu ameelezea malengo ya vikosi vyake katika mashambulizi hayo kwamba wanafanya kazi kuwaokoa ndugu zao huko Druze na kuiangamiza magenge ya utawala huo, jambo ambalo ukweli wake ni mjadala bado. Hata hivyo, wizara ya mambo ya nje ya Syria imekaririwa ikishutumu Israeli kwa uchochezi wa kihaini, tofauti kabisa na maelezo ya Israeli kuhalalisha hatua hiyo. Taarifa zinasema kuwa watu takriban 300 wanadaiwa kuuawa huko Suwaida tangu siku ya Jumapili kutokana na mapigano yaliyozuka kati ya wanamgambo wa Druze na makabila ya Bedouin. Waziri wa mambo ya nje wa Marekani Marco Rubio alieleza wasiwasi wake juu ya ghasia kusini mwa nchi hiyo, huku akiwa na matumaini ya ghasia hizo kwisha ndani ya siku za hivi karibuni. Wizara ya mambo ya nje ya Syria imebainisha kuwa inafanya jitihada ya kuileta Marekani na pande za Warabuni katika usuluhishi wa mgogoro huo. Israel kwa sasa inaonekana kuwa katika mazingira kupigana vita zaidi ya moja katika wakati mmoja. Mapendekezo ya Netanyahu pia yanayolenga kuongeza idadi ya wanajeshi kwa kuwalazimisha kujiunga na mafunzo ya kijeshi umeendelea kupingwa nchini humo. Hii ni TriGen Media, usisahau kushare, kucomment na kusubscribe.